Mwigizaji wa filamu za Kitanzania Pacho Mwamba na mwanamuziki wa bendi ya FM Academia amewashukia vikali wale wote ambao wanasambaza taarifa ya kifo chake.
Habari zenu wapendwa, mafans wangu.
Ameonyesha kuchukizwa sana, na hii imekuwa ni tabia ya baadhi ya watu ambao wanataka followers wengi pengine katika mitandao ya kijamii kuwazushia kifo watu maarufu.
Toka jana kuna mtu kurupuka kusambaza habari kwamba mimi
Sasa Pacho Mwamba ameenda na amerekodi klipu hii kwa lengo la kuwapa ujumbe na kuambia yeye bado sana, labda pale tu Mungu atakapomuhitaji, lakini kuwapa onyo wale ambao wanafanya vitendo kama hivi.
kuchunguza, ametengeneza nyimbo kusanya
Ikumbuke kuwa Pacho Mwamba amewahi ng'ara sana katika filamu mbalimbali akiwa na swaiba wake marehemu Steven Kanumba na mastaa wengine.
hiyo. Habari zenu wapendwa, mafans wangu, wapenzi wa muziki, wapenzi wa movie. Toka jana kuna mtu tukaamka kukurupuka kusambaza habari kwamba mimi nimekufa, sijui nimegongwa, bila kuchunguza. Ametengeneza nyimbo za huzuni, mapicha zangu kakusanya kachanganya kwamba nimekufa. Jamani, nitakufa kweli, ipo siku nitakufa, lazima nife. Hiyo ni ahadi kwa kila mtu. Lakini kwa nini unakurupusha hivyo? Kwa nini unataka kuniua hivyo faster faster faster? Unataka kuwahi kutendesha habari kwamba wewe ndio unajua habari za mjini? Acheni huo ujinga, huo ni ujinga. Acha taharuki kwenye familia yangu, marafiki zangu wananichukia. Na mimi na wewe tutakufa tu lazima. Lakini ipo siku utaitoa wewe hizo habari zako, unataka kutoa mapema hivi. Bado nipo afya, Mungu ananijalia. Siku yangu ikifika nitaenda. Wewe ni mjinga, acha huo ujinga. Na marafiki zangu, waandishi wa habari wapo kibao. Kuna watu wangu wa karibu ambao ndio wanaweza kuonyesha habari yangu kwamba nilikufa. Wewe unatoa tu, unatoka wapi? Unaandika RIP Pacho Mwamba, nyimbo za kuomboleza na kukera nini mimi? Acha tabia hizo, sio vizuri. Mwe mnathibitisha habari, sio nakurupuka tu habari za kijinga jinga.